Ya pili ilikuwa wale ambao wamekuwa wakisema wanataka kuzindua chama pia wazindue chama. Ndio sasa turubane. Siasa ni marubano. Na hakuna kubeba mtu mwingine kiujinga. Halo? Na hayo ni direct hiyo nimemaliza. Hii ni kupigana. Lazima uende utafute kura. Na kama ninataka kiti ya ward ya Mahera kama MCA, na mimi ni mwana Jubilee na wewe ni mwana hiyo ingine, tukutane hapa. Unafikiri nitabembeleza wewe? Unafikiri nitabembeleza wewe? Utaniambia ulitoka wapi? Umekuwa ukifanya nini? Umetutendea nini? Tumefika hapa na njia gani? Wewe. Now that is why we must give opportunities to young people. Unasikia vile sasa wamekuja na style nyingine ya Kindiki. Ati wanasanya watu pamoja, wanasema wametoa pesa kwa mfuko. Conman. They are back to conning. Sasa wametoka kwa kanisa, wamekuja kwa hiyo. Where are they getting this money daily? Isn't it? Na ndio huyu kijana ameongea. Hebu kuja huyu. Ama unasahau, unafikiri nilisahau? Sio ndio amesema amesoma na ni kijana orphan. Sasa huyu unaweza danganya? Unaweza danganya yeye? He knows what he wants. He understands his problems. Na wale wote ambao wamekuwa hapa. IEBC ni kweli tumepatiwa commissioners. Ruto has no intention of having a commission with us. Hataki uchaguzi, anaogopa. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajiona wapi? Nyumbani. Ako Sugoi. Kwa hivyo atatumia mbinu zozote kujaribu kuona kama anaweza kaa zaidi. As we fight for IEBC commissioners, as we fight for many things within IEBC, remember William Ruto does not want a commission. Kwa sababu tumesema hata kama yeye ndio chairman, ameenda wapi? Nyumbani. Pay attention to the finance bill. It is looking innocent, lakini imefichwa mambo mengi sana ndani yake. Pay attention to it. Badi anaumauma ulimi hapa. Last time tulikuwa pande moja, sasa ako pande ile ndiye anatuchorea. Muangalie finance bill kwa macho yote. Again, when we all of us, na mimi kuna watu nikitaja Matiang'i wanatoa vita. Si mimi, ni wa Kenya. Si mimi, ni wa Kenya. When Kenyans themselves are saying in one voice that their president is Matiang'i, then I again know we have a country. And we do not know whether, we don't want to know kabila yake, hatutaki kujua mambo ingine, urefu yake, we don't want to know his weight. Sisi haja yetu ni kwamba kama Wakenya, nasikia kama Wakenya wote wameamua. So wale ambao wanafikiria maneno mingi, tafadhali wachaneni naye. Jubilee will be here for the Gen Z. Nitauliza party leader akikubali mambo ya nomination fees kwa Gen Z tuondoe, so that you can ulete akili yako. Ulete nini? Akili yako. Kuna pahali ingine nasikia ukienda lazima uende umebeba 500,000. We do not want to block young people from leadership. We were there in the 80s and 70s. We don't want to go back there. We want leadership. Nataka kukuambia huyu mnataja Matiang'i, pengine kama sio kupatiwa nafasi na Uhuru awe CS, tungemjua. So we want to ensure that young people have those opportunities, and we will be there. The other
Muko na kazi. Viongozi wa opposition muko na kazi kuzuia wizi. Mumeona wale wamechaguliwa kama makomishona wa IEBC. Wote watu nne tunasema ni watu wa Ruto. Sio ni mpango wa wizi. Tunapigania kesho yetu, watoto wetu, magrandchildren wetu, na ndio nyinyi. Chukueni usukani sasa.
Kama kazi iko Naivasha, ipewe watu wa Naivasha. Kama kazi iko Mathira, ipewe watu wa Mathira. That one I think it should sink to them. And I know you are the people with the message to take to them. Angalia kazi za management ya hizi mashamba zote za maua. Ni kijana mgani ameajiriwa kutoka Naivasha? Wale ambao wanaajiriwa ni kule kwenye unaenda kushikana na madawa, unakaa miezi 6, unashikwa na magonjwa, wengi wanakufa. So watu wanaogopa hizo kazi. Hawa vijana nimeinteract nao bwana SG, especially wale umeona hapa tukiorganize hapa, they are learned people, wako na degree, wako na PhD, but hawapewi nafasi hapa kwao Naivasha. Uhuru does not live in past. He knows you make a mistake, you realize you have made a mistake, tuna move pamoja. Ama namna gani? Yeye aliongoza na ametuongoza vizuri na ndio maana tuko hapa. Lakini kuna mahali tunaelekea. Mahali tunaelekea 2027, our president, our fourth president Uhuru Kenyatta is not vying. He is not vying. Ama namna gani? He is not vying. But as a party, sisi kama chama cha Jubilee tuko na candidate ambayo tunataka kuweka. Ama namna gani? Sisi ndio tutaweka huyo presidential candidate.